Kuonyesha kwamba kijana ana nafasi katika hadithi iliyokuja katika Sahihu al-Bukhari na Muslim, hadithi ya Abu Huraira ambayo nyote mnaifahamu hadithi hiyo, sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, watu wa aina saba siku ya Kiyama Allah atawavisha kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake. Moja katika watu saba, washabun nashaa fi ibadati rabbih au fi ibadati llah, na kijana aliyekulia katika ibada ya Mola wake tokea anapata akili na maabudu Allah, hajui mabaya wala machafu hayajui, kwa sababu ni kijana, nguvu anazo, mawazo anayo kufanya mabaya, damu yake inamruhusu kufanya chochote, pengine ni handsome boy, anaweza kufanya chochote. Manake sisi Waswahili tunasema anauzika, lakini hataki, anaonekana akapitwa na wakati. Vijana wenzake waenda wazimu, huyu yuko barabarani na katia sikioni nani zake anasikiza mziki, huko anarukaruka kama mwenda wazimu. Huyu naye yuko katika dimbwi la mipira, huyu yuko katika dimbwi sio la miziki. Kila mmoja ana mitihani yake, lakini yeye na dini. Wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, na miongoni mwa watakaopewa kivuli siku hiyo mtu ambaye moyo wake umefungamana na misikiti.